Jua la asubuhi lilianzia juu ya Misri, lakini hewa haikuonekana ya moto au yenye furaha. Kitu kilikuwa tofauti. Mitaa ilikuwa kimya. Wafanyakazi wa Waebrania waliondoka polepole kuliko kawaida. Na Farao alikuwa na hasira kuliko hapo awali. Kwa nini? Kwa sababu Musa alijitolea kusema maneno ya ujasiri, "Acha watu wangu waende." Lakini moyo wa Farao ulikuwa mgumu. Badala ya kusikiliza, aliwaita Waebrania zaidi na kuwafanya waone mateso makubwa zaidi. Walilazimika kukusanya majani ya wenyewe kutengeneza matofali. Kazi ikaongezeka mara mbili. Maumivu, huzuni yalianza kusambaa kama wingu zito. Musa aliketi karibu na taa inayowaka kidogo, mikono yake ikiwa imeshikamana kwa sala. "E Mungu, nilifanya ulivyosema," alinong'ona, "lakini sasa mambo yameharibika zaidi. Kwa nini, Bwana?" Aroni kwa upole aliposimama mkono juu ya bega la Musa. Na katika utulivu huo, sauti ya Mungu ikaonekana tena. "Sasa utaona nitakachofanya kwa Farao. Kwa mkono wangu wenye nguvu nitawanusuru watu wangu." Asubuhi iliyofuata, Musa na Aroni walisimama tena katika chumba cha enzi kilichofunikwa dhahabu. Farao alichoma macho yake. "Nini tena?" alidogosa. "Hii ndio Mungu alisema," Musa akajibu. "Kama ukikataa kuwaachilia watu wake, atakuonyesha kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli mmoja." Farao alipiga mkono wake. "Nionyeshe," alicheka. "Nionyeshe huyu Mungu wako mwenye nguvu." Aroni, akiwa na utulivu na msimamo imara, alirusha fimbo yake ya mchungaji chini ya miguu. Na mbele ya kila mtu, ikageuka kuwa nyoka. Watu wakashangaa sana. Wachawi wa Farao walifanya vivyo hivyo, lakini nyoka wa Mungu ulimewa kabisa nyoka wao. Tabasamu la Farao likaanza kutoa mafusho kidogo tu, lakini bado alisema hapana. Asubuhi ilifuata, Musa alitembea hadi mto Nile iliyopita kwa utulivu ndani ya nchi. Wavuvi walikuwa tayari, mashua zikicheza kwa upole, wavu mikononi. Musa alipanda fimbo yake na kugusa maji kwa haraka. Mto ukageuka kuwa mwekundu, sio kama machweo, sio kama matunda, lakini kama damu. Samaki walianguka juu. Mito ulianza kunuka vibaya. Watu wakapaza sauti na kukimbia nyuma. Farao alipelekewa taarifa, lakini yeye alibebwa na kichwa tu. "Sitauachilia kwenda." Usiku huo, Musa alisimama mbele ya Waebrania. Baadhi yao walikuwa na hofu. "Farao ana hasira," walinong'ona. "Ninafikiria kama mambo yatazidi kuwa mabaya." Musa akaangalia tena nyota na kusema, "Mungu bado hajamaliza. Ameshika machozi yenu. Atakuonyesha Egypt nguvu zake." Asubuhi iliyofuata, Farao alisimama kitandani. Gagaga, akaangalia chini. Saa, saa kitandani mwake, saa sakafuni, saa zikicheza juu ya kifungua kinywa chake. Kote Egypt, saa, saa, saa. Ndani ya vyumba vya kuchomea, ndani ya vikapu, ndani ya viatu. Farao alimwaga kwa kuchukiza. Akamuita Musa. "Sawa," alipasa sauti. "Mwambie Mungu wako awafute saa hizi, kisha nitaweka watu wenu waende." Musa alishangilia na kuomba, na ghafla saa zilififia. Lakini Farao alibadilisha mawazo. "Hapana," alisema, "wabaki." Musa akaongeza tena fimbo yake, na wakati huu vumbi la Egypt likageuka kuwa vidudu vidogo, vinapiga viziwi, vinaukata, vinaharirika kila mahali. Hata wachawi wa Farao walisema, "Hii kweli ni kidole cha Mungu." Lakini Farao bado alisema hapana. Baadaye mbuzi zilijaa hewa, ng'ombe wakaugua, uvuvio uliota kwenye ngozi za watu. Mvua ya mawe ililiwa kama moto, nzi ziliwala kilimo chochote kilicho kijani. Giza lilitanda ardhini kama blanketi zito. Moja moja baadaye, Mungu alimwonyesha Farao kuwa yeye ni kweli, akiwa na nguvu, kwa sababu anakupenda watu wake. Farao alikaa kwenye kifalme chake, chumba hiki giza na baridi. Hakuna kicheko, hakuna mwanga. Aligonga ngumi, lakini moyo wake bado ulikuwa mgumu. Nyuma kwenye kambi ya Waebrania, Musa aliwaunganisha watu. Mungu alimwambia tena. "Janga la mwisho," alisema. "Kisha Farao atawacha." Watu walikuwa kimya kwa macho wazi. "Usiku wa leo," Musa aliongeza, "lazima mkae ndani. Chukua mwana kondoo mtiifu, tayarisha mlo, kisha ukae kwa damu ya kondoo juu ya mlango wenu." "Kwa nini?" mtoto mmoja alimuuliza.
Kwa sababu usiku wa leo malaika wa Bwana atapita juu ya Egypt, Musa alisema kwa upole, lakini damu itatulinda. Nyota zilififia nyuma ya mawingu meusi, upepo ulivezwa polepole, na kila nyumba ya Waibrania mishumaa iliwaka kimya. Baba walisimulia hadithi, mama waliwawala watoto wao kitandani, na milango ilishika bomu la ahadi ya Mungu. Usiku huo Mungu alifanya kile alichosema, na katika kifalme cha Farao hatimaye kulikuwa na ukimya. Kabla hata jua halijauchomo, Farao alituma ujumbe. Twende, alisema, chukua watu wako na ondoka. Musa alisimama mpakani wa kambi, akitazama mwangaza wa kuamka juu ya milima. Mungu alifanya hivyo, alitimiza ahadi yake. Watu walikuwa huru. Kote nchi, familia za Waebrania ziliandaa vitu. Walikuwa wakiwaogopa, lakini wakifurahi. Hawakujua mahali hasa walikuwa wanakwenda, lakini walijua nani anasimama nao. Na Musa akaangalia tena kinywa cha anga, nyota nyingi mno, maajabu mengi, na alinong'ona, asante Mungu. Lala salama, mwana mwalimu. Hata vitu vinavyoonekana visivyowezekana, hata watu wakiwahi kusema hapana mara kwa mara, Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Anawaona, anasikia, anatilia moyo ahadi zake, na mwanga wake utatupita daima. Usiku mwema. Kesho wanasonga kuelekea uhuru.